Wapi vigelegele? Vigelegele iko wapi? Asante, asante, asante sana. Karibu sana daktari.
Asante.
Okay.
Asante. Profesa pamoja na bishops, kohani, wamama na wazee, ningependa kuwasalimu katika jina ya Bwana. Hamjambo? Jambo, jambo, jambo ya baraka. Bwana asifiwe. Asante, asante. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa ajili ya kupokea yale baraka yetu. Mrembe bosi, mrembe, mrembe, mrembe Israeli, mrembe wana Profesa, mrembe wana Daudi, mrembe, mrembe. Asante, asante. Siku ya furaha ni siku ya leo na kushukuru Mwenyezi Mungu vile ametulinda. Tumeamuka tukikimbia ili tuwafikie wale ambayo walingoja na kukesha na kusubiri yale matarajio yao. Amen. Kwa hivyo ni asante, nikiwa hapa najua kwamba Mungu anamlinda, Mungu wa Israeli. Tulivuka mwaka vizuri na vile tulivuka mwaka vizuri, mkaomba Mungu awape nafasi, Profesa aje awape neno na awabarikie kwa mwaka huu. Amen. Kwa hivyo ni asante mno, ni asante mno kwa mpango ambayo mmepanga, na tunajua mwaka huu Mungu atatutendea mazuri, atatutendea mema. Tuendelee na maisha, tuendelee kuhudumu ili tushukuru jina lake kwa ulezi wake. Ametulea tangu mwaka jana, tumevuka mwaka huu. Kwa hivyo tuko kwa kiwango kingine, si namna hiyo? Kiwango kile ambayo tuko, tunashukuru na tuseme Mungu karibu ndani ya maisha yetu. Mungu akikaribia ndani ya maisha yenu, kila mmoja akimhitaji atamfikia kufatana na malengo yake na matarajio yake. Amen. Asante kwa wale ambaye wanafanya juu na chini kung'arisha kanisa lao, kung'arisha mioyo yao, kung'arisha familia. Mungu azidi kuwabarikia kwa kazi ambaye mtatuinua nayo, nasi tunainua maombi mbele ya Mwenyezi Mungu, naye afanye kitendo ambaye kinafaa. Siwezi kuwachosha sana, nimeona wakitangaza pale zile vitabu zetu za sheria. Hizo vitabu zina mafunzo na nilitengeneza kwa ajili, niko kwa kikundi cha wana Israeli, watoto wa Mungu, watoto wa Daudi, wale ambao wanaendesha bodaboda, lakini mimi siendeshi bodaboda. Lakini wakakuja siku moja wakaona vile tunakaa, wakasema, "Mami, we are sorry, tunataka kusupport bodaboda wa Gambogi na Jebrok." Na nikamwambia nikauliza mnataka kunisupport aje? Hatutaki nchi yetu ikae hivi, tunataka kunyosha mkono wetu kwa yale kazi ambaye wana wa Israeli wanafanya, hata sisi tuhesabie ndani, tuwe na tupate baraka ile ambayo wanapata. Na nikasema sawa. Kwa hivyo tarehe 5 mwezi wa 4, ni karibu tu next week, si namna hiyo? Wanakuja kunichangia simiti, mnasema pastor, pastor mlete yenu siku hiyo tena ijaze. So hizi vitabu nilitoa kwamba walisema niweke kitu kwa meza ndio wakuje nao waweke kitu. So hizi vitabu mkinisupport nayo na hiyo 150, hiyo ndio pesa nitaweka kwa meza. Wanahitaji niweke 15,000 kwa meza ndio waniwekee pesa. Tuko na watu wa county wa bodaboda. Kwa hivyo tunafanya kusaidia makanisa, nyumba, ukiwa uko down wanakulift unakuja juu. Bwana asifiwe. Na tena tumefikia mwezi wa 4 tunakuanga na camp. Na sijaona youth director akisema kitu kuhusu camp. Ni hapa karibuni tunakuja na tutakuwa na walimu kutoka kwa wale watu wanatengeneza Biblia na wanatoka hapa Nairobi. Walisema kama mko tayari, hao wanafunza siku 5. Na wakifunza siku 5 watakuwa na film za kuonyesha kama ni kitabu cha Mwanzo, wataanza na Mwanzo na wamalize na Mwanzo, baadaye wakuachie hiyo clip ili mtakuwa mnaonyesha Sunday school, hata watu wazima wale wako, sisi wote ni Sunday school. Alafu akasema kama watakuwa idadi nzuri, niwaambie idadi ambayo watakuwa, watengeneze Biblia. Kila mmoja yule ambaye atakuja kwa mafunzo ya youth atoke hapo na Biblia. Siku hizi mmechukua Biblia iko kwa simu, Kwa mkono. Na tunataka kila mmoja ajisomee Biblia na watafunzi, tutakuwa na mafunzo mengi mwezi wa 4 kwa kampu ya vijana. Kwa hivyo wote mnakaribishwa. Mimi si director, lakini nilikuwa nawafungulia tu, director ako hapa atawaambia vile inaendelea. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina mnanijua, si namna hiyo? Si mimi ni mama yenu. Kwa hivyo mbarikiwe sana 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 sana. Profesa, karibu. Karibu Profesa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aishiye milele. Bwana Yesu, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu. Umetayarisha mioyo yetu tuweze kusikia neno Jehova, ili tuweze kuwa na uzima wa milele. Jehova, ingia kwa baba wetu Jehova, utengeneze neno kutoka mbinguni. Bwana Yesu, utoe yake uweke yako, ili Bwana Yesu uweze kutujenga. Mapepo ambayo inaweza kufunika masikio yetu katika jina la Yesu Kristo iweze kushindwa. Mioyo haikuweza kupokea neno, inaweza kutufunga katika jina la Yesu Kristo na iondolewe. Confusion inaingianga kwa mtu, anakosa kusikiliza neno, ananyang'anywa Bwana Yesu imani, anabaki mwili. Tunakataa hiyo pepo katika jina la Yesu Kristo na iondolewe. Asante sana Jehova, na muache mkononi mwako umutumie kama chombo yako. Nasi Bwana Yesu utufungue masikio tuweze kusikia. Kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba.
Bwana asifiwe. Mko wazima kweli? Naona mmeisha kabisa. Ni kama watu hata wakai Nairobi. Salimia mwenzako mkaribishe kwa ibada. Nataka tuzungumzie kuhusu, I would request Bonte wache sasa, tunataka tusikize Injili, wache karatasi na kila kitu mweke kando kidogo, kuwa na kalamu yako na karatasi, tuendelee mbele. Sasa tutege masikio kwa Injili, kwa sababu distraction haitakupa another opportunity kusikia neno la Mungu. Kwa sababu ya wakati, nitaenda moja kwa moja kwa Kiswahili ili tupunguze nafasi ya interpretation. Huwa tunazungumza kwa Kiingereza kusaidia wenzetu ambao wako ng'ambo, ambao huwa wanataka nihubiri kwa Kiingereza nao waweze kuelewa, lakini siku ya leo watakosa kwa ajili ya wakati ambao tuko nao. Nawashukuru vile mmekaa kwa muda huo. Tulifika mapema, lakini kutoka pale Umoja kwa petrol station kufika hapa tumechukua almost 1.5 hours. Sijui kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa, lakini nyumbani tumetoka mapema. Hapa Nairobi ndio imetuchelewesha kwa jam. Bwana asifiwe. Nafikiri watu wa county watatengeneza njia nyingine, mtu akifika Nairobi aweze kufika kwa nyumba mapema kuliko kukaa masaa mawili ako Nairobi na hajafika. Kuna matumaini unapopitia katika majaribio ya aina mbalimbali, na Paulo anatufundisha ya kwamba unapopatwa na mambo mazito kama Mkristo, mambo ambayo yamekupata yanafaa yasaidie watu wengine kukuza imani yao kwa ajili ya wewe unayepitia majaribio. Wakristo wengi wanapopata majaribio wanaanza kulalamika, wanakosa kuwa na msimamo ndani ya Yesu Kristo, wanaanza kuwa na tabia na wasiwasi kama watu wengine wowote, ambao wengine wanaanza kushangaa kama kweli kuwa Mkristo kuna faida. Lakini nataka kuwaambia Wakristo wenzangu Nairobi ya kwamba unapopata mateso, unapopata mambo magumu yanakupitia, unapoambiwa na landlord ya kwamba unatolewa kwa nyumba, unapoambiwa na mkubwa wako siku ya leo ni siku yako ya mwisho kwa kazi, unapojipata pesa ulizokuwa nazo kwa simu mtu ameiba, Unapojipata pesa ulikuwa nazo kwa mfuko wako, mtu ametoboa, amechukua na kipande na kila kitu. Huu ni wakati ambao wewe wengine wataangalia matokeo, jinsi utakavyojibu na kukaa, na yale utakayotenda na kuzungumza yatainua imani ya wengine ambao wanakutazama. Bwana sifiwe. Na ndipo tujifunze wakati tunapopitia magumu, umepata shida ya kwamba wengine wanakuangalia, wengine wanakuchekelea. Kuna mambo mawili yanafanyika. Kuna wale ambao watakutangaza kwa njia ambayo haifai, wakisema kama wewe ni Mkristo kamili, mbona matatizo kama hayo yanakufuata? Na kuna wengine ambao watasema kweli shetani analenga huyu kwa sababu anajua huyu amepata kitu kizuri. Kwa hivyo utapata watu katika sehemu mbili wamegawanyika kwa vikundi viwili, wale ambao wanakusengenya kwa sababu wanaona unateseka na haifai kuteseka, kwa sababu wanaamini ukishachukua imani haifai uwe na njaa, haifai uwe na shida, haifai ukose kazi, haifai uwe mgonjwa. Wanakuchukulia kwa hali ambayo si kawaida. Lakini si ukweli ya kwamba unapokuwa Mkristo huwezi kuhisi njaa. Si ukweli ya kwamba unapokuwa Mkristo huwezi kuwa mgonjwa. Si ukweli ya kwamba unapokuwa Mkristo mtu hawezi kutusi. Si ukweli ya kwamba unapokuwa Mkristo huwezi kugharamia mambo mengine, huwezi kulipa rent, ati Mungu atakulipia. Inawezekana kweli? Lazima ufanye kazi kwa bidii ili ujilipie rent, ili uvae vizuri, ili upeane chakula kwa watoto wako, ili uweze kusomesha watoto wako, ili uweze kufika kwa mkutano kama huu, wewe mwenyewe utagharamia. Kwa hivyo tunajifunza mambo ambayo Paulo anatuambia ya kwamba ulifika wakati ambao Paulo alizidi kuhubiri neno la Kristo, na kuna wale ambao hawakufurahia jinsi Paulo alihubiri, jinsi Paulo aliponya watu kwa imani, na jinsi Paulo alisimamia imani yake binafsi. Kwa hivyo ikawa kwamba Paulo ashikwe, na akashikwa kwa kweli, na akawekwa korokoroni, akawekwa ndani ya jela, na akaanza kutusiwa na watu wengine ambao ni Wakristo kama yeye na wengine ambao hawakuwa Wakristo kama yeye. Wengine wakaanza kusema Paulo kama yeye ni mtu wa Mungu, mbona sasa yeye anapitia mambo mbalimbali? Lakini tunakumbuka kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu alituma malaika vile Mungu aliwatuma, na Paulo walipokuwa ndani ya jela walikuwa na Sila, malaika alikuja akawatoa. Na ndipo tunaimba wimbo Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Oh, Paulo na Sila, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Haleluya! Umefika kiwango cha kuomba milango ya gereza, milango ya magonjwa, milango ya umaskini, milango ya kutopewa heshima ifunguke na Mungu akufungue. Inawezekana. Kwa hivyo kuna wengine wako hapa wanaanza kulia, watu wananisema, watu wanafanya namna hii, kama ni hivyo naenda kuacha kanisa, kama ni hivyo sitaki kwenda kanisani, kama ni hivyo nitakaa nyumbani. Nani alikuita in first place? I didn't call you. Kwa hivyo ukitaka kwenda, kwenda. I did not call you. Sitaki sasa hapa Nairobi kuwachezea na kuwapa maziwa. I have been here long enough, na umri wangu hauniruhusu kuwapa maziwa. Inaniruhusu kudeal na Christians ambao ni mature.
Kwa hivyo Nairobi, kama unataka kunywesha maziwa, kwenda mahali pengine. Nataka tutembee na watu ambao wako machua ya kwamba hata kama sitakuwa hapa, hata kama nikifa leo, hata kama mwenzako akifa leo, wewe utasimama imara na kuonyesha ya kwamba uliitwa na Kristo na utamaliza mwendo bila kushawishiwa na watu wengine. Amen. Na hiyo ndio injili nimeileta kwenu siku ya leo. Tunaenda kubarikiwa. Na siku ya leo inafaa tuangalie kwa vitu ambavyo hatuna. Hii ndio imani nimeileta hapa Kayole siku ya leo. Kama una vitu vingine ambavyo unaviangalia, basi imani yako haijakoma. Siku ya leo nimekuja kuinua kanisa la Kayole ya kwamba tunataka kutazama kwa mambo ambayo hatuna, lakini kwa imani tutapata. Kwa sababu sasa tukiegemea kwa mambo ambayo tuko nayo, tofauti yetu na watu ambao hawajui Kristo itakuwa jambo gani? Na ndipo nasema kwamba siku ya leo kama Mkristo, kama unajua una jambo fulani ambalo uko nalo, hilo jambo nataka uliweke kando, kwa sababu neno linatuambia kwamba tuangalie kwa mambo ambayo hatuoni, tuangalie kwa mambo ambayo hatuna, na yale ambayo tuko nayo sasa imani yake imeshatekelezwa, baraka zake zimeshaonekana. Sasa tunataka baraka ambazo hatuna. Amen. Na ndipo siku ya leo tuko hapa kuangalia, we tap in the world of blessings for the things we do not have now. Because kama sasa already uko na vitu, uko na gari, uko na nguo, uko na nyumba, uko na watoto, uko na mke, uko na bwana, huwezi kuendelea kuomba vitu hivyo na uko navyo. You must now look for the things that you don't have. Tukitaka kujua kwamba Mungu wa Israeli anafanya kazi, angalia kwa mambo huna dakika hii, na tunataka kuingia kwa jambo hilo ambalo hatuna, kwa vitu ambavyo hatuna, na tuombe na Mungu wa Israeli kwa imani atuletee hivyo vitu. Hivyo ndio tutajua tunasonga. Paulo alisema ya kwamba wakati nimepitia katika magumu, wakati nimeteseka, na nyote mnajua nimeteseka, nafurahia ya kwamba mateso yangu yameinua wengine ambao walikuwa hawamjui Kristo, sasa wanamtambua Kristo. Lakini jambo ambalo Paulo alifurahia ni kwamba tulikuwa na vikundi vya watu wawili, wengine ambao walihubiri Kristo kwa ajili ya wivu ili waonekane, na wengine ambao walihubiri Kristo kwa ajili ya imani yao iliyokuwa sawa. Na Paulo anasema haijalishi iwe ulihubiri kwa sababu ya kujipendekeza ama ulihubiri Kristo kwa ajili ya imani, kikubwa Paulo anasema anafurahia kwa sababu neno la Kristo linahubiriwa. Amen. Na ndipo huwa naambia wale ambao huwa wanakutana pale kwa makaburi pale nyumbani, niliambia wengine hakuna haja sisi tuwafukuze, kwa sababu tukiwafukuza na wakienda kunywa pombe tutalaumiwa. Tuache wahubiri Kristo, wahubiri Israeli. Hata watu wakihubiri Israeli, watu wanajua hii ni Israeli ya Daudi. Bwana sifiwe. Lakini watu wanajua hawa wamepotoka kidogo. Na vile tumeendelea mpaka sasa, hata mavazi peke yake inaonyesha. Wanasema hawa ni wa baba, ni hawa ni wa mama. Mavazi yenyewe inaonyesha siku hizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani yetu inaendelea kukua. Na ndipo juzi nilienda Nineve kwa kiwanja na nikaanza kufagia. Polisi wakaja wengi sana, wakasema mbona unafagia? Na nikawaambia kwani ni makosa kufagia? Sikopro alisema kuna mti kando ya fence yetu, majambazi wanakaa ndani, na akasema ukatwe. Na aliposema ukatwe, nikaona ni vizuri nikate huo mti na pia nikate miti ambayo iko ndani, kwa sababu ndani imekuwa bushi. Sasa makosa yangu iko wapi? Wakasema mbona uliingia ndani na sisi tumekataa? Nikasema mnipe barua ya kuonyesha kwamba mimi sistahili kuingia hapo, na wakashindwa. Na nikawaambia ACC, Na natangaza, najua anasikiza. Nikamwambia nimekupa siku unipe barua ambayo inasema mimi sistahili kuingia mission na kufanya cleaning. Kwa sababu already ujue kitu ambacho hamjui, nilipewa kibali kitambo na neema niingie Nineve October last year. Lakini siwezi kuingia na hujamaliza nyumba yangu. Nimekataa, hatutaingia Nineve mpaka mmalize nyumba yangu. Makosa yangu iko wapi? Msipomaliza hatuingii. Kwa hivyo muone ya kwamba mmetoa hiyo simiti tunataka. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiingia mission mtasahau kumaliza nyumba yangu. Na mimi ni mkubwa. Sasa nitakuwa na mission nzuri na nyumba yangu mbaya. Nimekataa, mmalize nyumba ndio tuende mission. Bwana asifiwe. Lakini hesabu yote vile Paulo anatufundisha, wakati unapopitia mambo magumu, labda you are in the same situation like mine. How do we grow the church? How do we grow in the faith? We want people who are going to grow in the faith. Kwa sababu nilikuwa nimesema kama naweza kuomba viongozi shilingi 500 za dharura mwezi mmoja, viongozi wengine wameshindwa kutoa shilingi 500. Sikuwa nataka pesa zako mshahara, nilikuwa nataka kwa ile fungu la 10 nimekupa, so nirudishie tu 500. Na kama unaona fungu langu ambalo nimekugawia mimi kama askofu, unaona hiyo fungu langu haifai, basi washiriki watakuwa tunalipia fungu la 10, na mimi ni pastor. Nikipata shida Nairobi nitatuma yule ambaye anaweza. Kama hakuna mtu ametaka kukuja, mimi mwenyewe nakuja. Shida iko wapi? Na nikachallenge viongozi wengine walikuwa wanasema utaweza. Nikasema, my friends, see, I've been leadership before you came in. Kuanzia 83 mlikuwa leaders. Sasa nimegawia kidogo nasema siwezi. So utakaa nyumbani mimi nitafanya tu. Si nilikuwa nafanya kabla hujakuja. Sasa kitu gani kitanishinda? Don't threaten me, my friend. Kaa mpole. La sivyo utakuwa raia. Bwana asifiwe. Hamkuwa viongozi. Mimi nimegawia umoja assembly. Sasa assembly yako itanishinda mimi. Mimi nilikuwa naongoza hapa Eastleigh usilie. I was a pastor here. Mimi nilianza kijiji cha Umoja, ndio sasa kimekuwa kijiji cha Kayole. We transferred here. So wewe ukifikiri ni pastor utafanya kazi ndio mimi nitishike, na pia wewe utatishika. Bwana asifiwe. Paulo anasema unapozidi kupitia magumu, Paulo anafurahia, anasema akifa ni sawa, asipokufa pia ni sawa. Akiishi anaishi kwa ajili ya Kristo, na akifa ni faida kwake binafsi. Kwa hiyo nataka viongozi wa Nairobi mutoke kwa ujinga. Hapa hatuna Israeli mbili na hatuna mtu na watu wake hapa Nairobi. Sisi ni watoto wa Daudi, sisi ni wana wa Israeli. Tufanye kazi kama timu moja. Na kama uko hapa uko na kikundi chako, utatoka. We will push you out because we want to grow the church of Christ peacefully and in unity. Jesus prayed, I pray that you might unite and have the unity of Christ. Paul, when he's talking, anatuambia kweli mambo ambayo yamenipata kama Paulo nikiwa kwa jela, haya mambo yamesaidia kueneza injili ya Kristo. Nataka kuchallenge nyinyi. Wakati unakaa pale kwa kijiji, wakati unakaa pale kwa mtaa, mambo ambayo yamekupata mazito, ambayo watu wameona kweli leo umeisha, mambo yale vile wewe ulisimamia Kristo wako, watu wanaweza kutoa ushuhuda ya kwamba ulisimama imara mpaka wakaona Kristo ndani yako, ama wanaona tu shetani. Kwa sababu unapopitia mambo, Kristo anakuweka kwa kipimo, anataka ujitokeze kwa wengine, uonekane wewe ni shujaa wake, ili Tusichukue mambo yanapokuwa magumu kwetu, tunaanza kufikiria, oh, fulani kama angekuwa Mkristo kamili, mbona mambo haya yanampata? Ndio, yanampata kwa sababu Kristo anataka kupitia kwa yale yanayotendeka, Kristo ajulikane. Na wewe ndio utaifanya watu wamjue Kristo. Wewe ndio utafanya watu waelewe neno la Mungu. Wewe ndio utafanya watu waelewe wewe ni Mwisraeli kamili. Watu watajua kweli msimamo wako kwa imani yako hautegemei mambo mazuri au mambo mabaya. Kila wakati umesimama imara. Amen. Kwa hivyo ujumbe wangu ambao uko hapa unasema kwamba Paulo anajisifu, anasema mambo yamefanyika kwangu, imejulikana wazi, imejulikana wazi, nimefungwa, lakini watu wengi wamepata nguvu na kutiwa moyo, kwa sababu hata nikiwa katika jela nimesimama imara, na wale wamekuja kuniona, tumeomba pamoja nao na wametoka hapa wakiwa na ujasiri na kuhubiri neno la Bwana. Amen. Nasi wengine, mmoja wetu anapokuwa na shida, how do we respond? Do we respond positively or negatively? Sisi ndio tunaenda kuambia wengine vile fulani kalikuwa kanajifanya, tukiwa kanisani kanaimba nyimbo, tukiwa kanisani kanakwama kwa kengele, sasa kamegonjeka. Wewe mwenzako Mwisraeli, mbona unatoa uchi ya Mwisraeli mwenzako kwa mataifa? Badala ya kumuombea, uombee wenzenu, useme Bwana, hata kwetu niko na rafiki wa kanisa langu ni mgonjwa, na vile tuko hapo kazi, nataka tuweke mwenzangu kwa maombi. Wewe ndio kwanza kusengenya mwenzako. Sasa Kristo gani uko nao? Imani gani unabeba? Waisraeli wa kitambo pale walikuwa hata wakipata ndizi moja wanagawana kipande kipande, mpaka mtu akionja tu wanashiba. Mbona nyinyi Waisraeli nani amewaloga? Nyinyi watu wa Nairobi, nani amewaloga? Waje tumie jina vile Paulo alisema, nani ameloga nyinyi? Bwana asifiwe. Mtoke mahali mko na utoto, mchukue msalaba wa Kristo na muubebe kama watu ambao ni machua, wanaojua imani yetu inaelekea wapi. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambao Paulo anasema nataka mjue kwamba mambo yale yaliyonipata kwa kweli yamesaidia sana kueneza Injili. Tumpigie Paulo makofi. Na ningependa kila mmoja ambaye yuko hapa, wache tutoe ushauri, wache tutoe ushahidi, wache tuseme ya kwamba hata wewe useme yes, mambo aliyonipata Nineve sasa yanatoa ushahidi na mataifa yanajua, kupitia kwa kuchoma kwa nyumba yetu tukiwa na konda wengine wenu, Mungu ametusaidia, tumejenga nyumba kifahari mkitusaidia, tumekuwa maprofesa na madaktari. Tushukuru Mungu. Na wewe ulipopitia kwa shida zako, ulipanda juu ama ulishuka? We are trying our best to show the example of Christ, ya kwamba unapopitia katika mambo magumu, huo sio mwisho, ni mwanzo wa kusimama imara na kueneza injili ya Kristo. Nashukuru wale mlisimama nasi na wale mnazidi kusimama nasi, ya kwamba hata tulipopitia katika magumu mlisimama nasi kwa maombi na mmesimama nasi na nipate mpaka wa leo. Niliwaambia wakati kwa mission hakuna mtu atatuzuia na hakuna hata police officer atatuzuia, hata hakuna mtu wa serikali atatuzuia, kwa sababu Mungu ndio alifunga Nineve, si hao. Hawana barua ya kufunga. Na nyinyi msipojua vile Mungu anafanya kazi, mnaweza kuanza kuwalaumu for nothing. Mimi silaumu wale ambao waliingia kwa uasi, kwa sababu tuliambiwa kitambo uasi unakuja, na kama hukuwa tayari, nataka kuambia hata wewe usubiri yako yanakuja. Chekelea mwenzako, chekelea tu sahihi, chekelea na yako yanakuja.
Kuja na utahitaji uombewe, utahitaji imani yetu, utahitaji imani yako ndani ya Kristo. Amen. Tunataka kubadilisha Nairobi, wana wa Nairobi, wana wa Daudi. Tunapotembea na kufanya kazi kwa pamoja, tunatembea kama kanisa la Kristo moja. Hapana vikundi viwili, hapana vikundi vitatu, hapana imani mbili, tunataka imani moja. Na tukisimamia hapa Nairobi, nina hakika imani yetu Nairobi itaenda Kisumu, itaenda Mombasa, itaenda Makueni, itaenda Kiambu, kwa sababu sisi tunatoka kila mahali. Na ndipo imani yetu ya siku ya leo kubarikiwa. Tunataka tuambie Mungu, ndio niko na hivi na hivi na hivi. Maombi yangu ya kitambo hayakuwa yanakupendeza, lakini leo nataka unipe kitu ambacho sina. Hana aliomba apewe mtoto kwa sababu alikuwa hana. Yakobo aliomba ndugu yake apewe haki ya kwanza kwa sababu alikuwa hana. Niliwafundisha juzi nilipokuwa hapa. Na usipochunga utauza uzao wako wa Mungu na utapoteza. Na nikasema kwamba wakati Esau alipoteza nafasi yake ya uzao wa kwanza, hakuwa namba 2. Alipoteza na ikaenda, na hata akapoteza haki yake kuwa mtoto wa Isaka, akapoteza haki yake hata kuwa mtoto wa Rebeka kwa sababu ya ujinga wake. Nairobi, na waonya, msilete ujinga kwa imani. Mtu asiwadanganye, muuze haki yenu kwa sababu ya mtu kwa sababu ya supu. Be careful so that you stand firm in the Lord and serve God. Na ndipo niwajaribu tu, unaweza kukomboa imani ya kazi yako Mungu amekupa kwa shilingi 500. Hutaki kukomboa, wacha tarehe 5 hiyo ifike. Kama unafikiria huwa nacheka na nyinyi, ndio mtajua. Nimesongesha top to Sunday. Wacha ufikirie, oh, ni vile huwa nacheka cheka na nyinyi. Siku hiyo utalilia hapo kando. Utaanza kusema ningelijua ningekomboa. Huu ni wakati wa kukomboa, ingawa ni wa viongozi, lakini tume-extend. Mshiriki yote ambaye anataka kukomboa nafasi yake na anataka kukomboa uongozi wake, kwa sababu kuwa Mwisraeli kiongozi, unaweza kutoa. Lakini ukiona huna 500, basi subiri wakati Mungu atakupa utatoa. Wakati huu usitoe kwa sababu huna. Si ni hivyo? Si huna? Kama huna utatoa lini? Tujue ya kwamba wengine wanamhubiri Kristo kutokana na wivu na kwa kutaka kushindana, lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa nia njema. Hayo ni mambo ya Paulo. Hapa Nairobi, usifanye kazi kwa kushindana na kiongozi mwenzako. Usije kanisani kwa kushindana na kiongozi mwenzako. Usije hapa kwa kutaka kuangusha kiongozi mwenzako. Nashindana, hapana, nimekataa. Kuja hapa kwa kumhubiri Kristo na Kristo aonekane katika maisha yako. Lakini maneno ya kushusha wengine, kuangusha wengine, wewe uonekane wewe ndio sasa, wewe ndio mzuri kuliko wote, nothing. Hapa Nairobi tutafanya kazi kama watoto wa mtu mmoja kwa lengo moja, kila mtu ashikie sehemu yake. There's no boss in Nairobi. We will all be servants. Kama unataka kuleta ukubwa yako hapa, rudi kwenu. Ama enda tafuta kanisa lingine huko mahali watu wanajiita mabosi. Hapa we came to serve.
Hata mliona niliambia Bishop wa Kisumu, enda leta ngoma yangu. Si ulileta? Silipiga na zingine. Ingawa kijiti ndio nilikuwa sina, sijui ulinyang'anya nani. Wenye nguvu ndio wanapata nafasi. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa kule Rongo, nikasahau ngoma yako madhabahu, mpaka wa leo sijui ilienda wapi. Nimesema natafuta hiyo ngoma waniletee. Hii ni ngoma nyingine nimenunua kwa barabara nikija, kwa sababu gari yangu haikosi ngoma na kengele. Amen. Sasa hii muko na kazi kidogo karani tu ya mama, hatutaki kupiga kengele. Unapata tu pastor hataki kupiga kengele, hataki kuimba. Even David sang for the Lord and danced for the Lord. Sasa weka kazi kao kadogo haka. Sasa ukiwa profesa kama mimi napiga ngoma, utafika wapi? Hallelujah. We need blessings today. Na hakuna mmoja wetu anafaa atoke hapa bila kubarikiwa. We have a reason to claim that Jesus blessed us today. Paul alisema kuna kusudi. Wale ambao walifikiria Paul ana haki tu na raha akiwa nje, sasa waliona Paulo mwingine akiwa ndani ya jela akiteseka, na akabaki ni yule Paulo aliyeonekana akiwa nje. Wewe labda saa hii uko na raha, Ukristo wako utajulikana wakati utakuwa huna raha. Paulo alipokuwa nje, walidhani anahubiri kwa sababu yuko nje na wakamshika, lakini bado alipokuwa ndani alieneza Injili. Sasa tutawaona wana ambao ninaomba wengine mkose 500. Mkose kabisa, shetani afunge njia zenu. Ndio nione Jumapili kuanzia Jumatatu vile mtakuwa mnakaa. Unasema niwasamee, wacha niwasamee basi. Kwa sababu wengine wako hapo wanasifu shetani kuliko Kristo. Kristo akiwapa nafasi hawatumikii, bado wanalaumu Kristo. Hata anapowainua hawajui amewainua. Mkutano wa Nairobi, nataka muinuliwe. Jumamosi inayokuja, Mungu akipenda, tutakuwa kwa darasa, na si viongozi peke yake. Hata wewe ukiwa ni mshiriki na unataka kujifunza maneno ya Mungu ya kuokoe, kuja kwa darasa Jumamosi. Tutakuwa Buruburu. Sichukua muda mrefu, nachukua 1 to 2 hours. Na nikifundisha nimefundisha. Sifundishangi na roho mbili, nafundisha na moyo wangu wote. Kwa sababu nafundisha hata saa hii nahubiri nikijua dakika inayokuja si yangu. Wewe vile umekuja kanisani siku ya leo, ujifunze kwa Paulo ambaye anasema tusishindane bali tufanye kazi ya Kristo. Paulo anasema katika mstari mwingine ya kwamba naam, nami nitaendelea kufurahi kwa maana ninajua kwamba kwa maombi yenu na kwa msaada unaotolewa na Roho wa Yesu Kristo, yale yaliyonipata mimi yatageuka kuwa wokovu wangu. Ninatarajia kwa shauku kubwa na kutumaini kwamba sitaaibika kwa njia yoyote, bali nitakuwa na ujasiri wa kutosha, ili sasa kama wakati mwingine wowote Kristo atukuzwe katika mwili wangu, ikiwa ni kwa kuishi au kwa kufa. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama nitaendelea kuishi katika mwili, kwangu hili ni kwa ajili ya matunda ya kazi. Lakini sijui nichague lipi, mimi sijui. Kristo ndiye anajua. Unapopitia katika mateso hujui, lakini Kristo anajua. Hata wakati Ayubu alipitia katika mateso, aliachia Mungu.
Wengine wakadhani Ayubu anateseka kwa sababu ya dhambi alifanya. Ayubu akajikagua akasema, nikiangalia sioni, Mungu amenichagua tu. Na nani anaweza kumkosoa Mungu? Kama Mungu amewachilia uwe mgonjwa, nani atamkosoa? Kama Mungu ameachilia meno yako yote yatoke, nani atamkosoa? Bwana asifiwe. Anajua. Hata Paulo alipotaka mwiba aliyokuwa nao uondolewe, akaomba sana, akamwambia Mungu, tafadhali niondolee. Akaomba, akaomba, Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha. My friends, neema ya Yesu inatutosha. Kwa hivyo nataka niishie hapo nikisema kwamba uwe na matumaini hata unapopitia katika magumu namna gani. Lenga Kristo, wacha Kristo akuinue, wacha watu waseme vile wanasema, wacha wale ambao wanakudharau wakudharau, wacha wale ambao wanaamini imani yako waamini, lakini mwisho Kristo atakusimamisha. Na hapo ndipo nataka kuachia ujumbe, usilie kwa yale watu wanasema, yakubali vile wanavyoyasema. Anayekujua vizuri aliyekuumba. Kwa hivyo ujumbe wangu nataka mtu atusomee hii kitabu cha Wafilipi. Wakati Paulo anapotoa ushauri wake, mtu atusomee kitabu cha Wafilipi kwa upole kuanzia mstari wa 3, Wafilipi wa mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi 26.
Basi tutasoma Wafilipi 1 mstari kuanzia ni 3. Neno lasema hivi: Ninamshukuru Mungu wangu kila nikumbukapo ninyi. Katika maombi yangu yote daima nimekuwa nikiwaombea ninyi nyote kwa furaha, kwa sababu ya kushiriki kwenyu katika kueneza Injili tangu siku za kwanza hadi leo. Nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Ni haki na ni wajibu wangu kufikiri hivi juu yenu nyote, kwa sababu ninyi muko moyoni mwangu. Ikiwa nimefungwa au nikiwa ninaitetea na kuithibitisha Injili, ninyi nyote mnashiriki neema ya Mungu pamoja nami. Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyowanenea shauku ninyi nyote kwa huruma ya Kristo Yesu. Haya ndiyo maombi yangu, kwamba upendo wenu uongezeke zaidi na zaidi katika maarifa na ufahamu wote, ili mpate kutambua yale yaliyo mema, mkawe safi, wasio na hatia hadi siku ya Kristo, mkiwa mmejawa na matunda ya haki yapatikanayo kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa za Mungu. Basi ndugu zangu, nataka mjue kwamba mambo yale yaliyonipata kwa kweli yamenisaidia sana kueneza Injili. Matokeo yake ni kwamba imejulikana wazi kwa walinzi wote wa jumba la mfalme na kwa wengine wote kuwa nimefungwa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu ya vifungo vyangu, ndugu wengi katika Bwana wametiwa moyo kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri zaidi ya bila uoga. Ni kweli kwamba wengine wanamhubiri Kristo kutokana na wivu na kwa kutaka kushindana, lakini wengine wanahubiri Kristo kwa nia njema. Hawa Wa hawa wa mwisho wanamhubiri Kristo kwa moyo wa upendo, wakifahamu kwamba nimo humu gerezani kwa ajili ya kuitetea Injili. Hao wa kwanza wanamtangaza Kristo kutokana na tamaa zao wenyewe, wala si kwa moyo mweupe, bali wanakusudia kuongeza mateso yangu katika huku kufungwa kwangu. Lakini inadhuru nini? Jambo la muhimu ni kwamba kwa kila njia, ikiwa kwa nia mbaya au njema, Kristo anahubiriwa. Nami kwa ajili ya jambo hilo ninafurahi. Naam, nami nitaendelea kufurahi, kwa maana ninajua kwamba kwa maombi yenu na kwa msaada unaotolewa na Roho wa Yesu Kristo, yale yaliyonipata mimi yatageuka kuwa wokovu wangu. Natarajia kwa shauku kubwa na kutumaini kwamba sitaaibika kwa njia yoyote, bali nitakuwa na ujasiri wa kutosha, ili sasa kama wakati mwingine wowote Kristo atukuzwe katika mwili wangu, ikiwa ni kwa kuishi au kwa kufa. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama nitaendelea kuishi katika mwili, kwangu hili ni kwa ajili ya matunda ya kazi, lakini sijui nichague lipi. Mimi sijui. Ninavutwa kati ya mambo mawili. Ninatamani kuondoka nikae pamoja na Kristo. Jambo hilo ni bora zaidi. Mungu abariki maandiko. Mstari wa 24. Lakini kwa sababu yenu ni muhimu zaidi mimi nikaendelea kuishi katika mwili, kwa kuwa nina matumaini haya. Ninajua kwamba nitaendelea kuwepo na kuwa pamoja nanyi nyote, ili mupate kukua na kwa furaha katika imani, ili kwamba furaha yenu iwe nyingi katika Kristo Yesu kwa ajili yangu, kwa kule kuja kwangu kwenyu tena. Mungu abariki Injili.
Amen. Sasa tusimame. Kama kuna sehemu yote ya maneno ambayo yamekugusa, kama wewe ndio umekuwa ukiangusha imani ya Kristo, ukiwa mgonjwa unaanza kulalamika, oh, umelogwa, unatembea kwa waganga huku na huku, mpaka watu wanashangaa kama wewe ni Mkristo. Ukiwa na shida unaanza kulalamika. Tunataka kujiachilie mbele ya Kristo ili tujue ya kwamba tunapopitia magumu, Kristo yupo pamoja nasi na yeye atatusaidia, na tukisimama imara yeye atatuinua. Tujitoke ndani alafu tuweze kupata maombi.
Ya asante Mwenyezi Mungu Baba, Mungu wa Israeli, Mungu wa Daudi, kwa ajili ya mapenzi yako Bwana Yesu, najua kwamba hawa ni watoto wako Bwana, wametoa neno imeenda kwa watoto wako Bwana Yesu. Tunajua hii ni shamba lako Kristo, na neno limeingia katika shamba lako, hii mbegu imeingia katika shamba lako Mwenyezi Mungu. Mahali mabaya inaweza kutokea, mahali wanaweza angukia Wafungulie milango, wafungulie milango kila mmoja, na turudi kwa mlango wako katika uwezo wa Kristo mkombozi wetu.
Tumpigie Yesu makofi. Kuna watu wengi hawajui maana ya sadaka mbili ambazo tunatoa. Nataka kueleza. Wakati huu kuna mambo Mungu ametupitisha ndani. Unapotoa sadaka ya kwanza ile ya mlango, unapotoka nje, lazima ushukuru Mungu kwa mahali amekufikisha.
Weretie kasi. Weretie kasi. Kwenye unaenda wapi? Kwenye kuchoma ibuli lukoto amangana ata. Isautata. Kabisa.
Machafu na laana za watu walio hai, laana za watu waliokufa na magonjwa aina mbalimbali yanayotokana kwa mapepo na kataa uweze kuondolewa. Umaskini unawafuata watu wako, wakipata pesa zinapotea. Nakemea mapepo ya kupotosha pesa kwa jina la Yesu iweze kuondolewa. Nakemea mapepo yanapoteza vipawa vya watu wako, hawawezi kufanya kazi yako kwa jina la Yesu kuondolewa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ishie milele, kwa wakati huu na kabidhi kikundi hiki mkononi mwako. Watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kwa ajili ya baraka ya Kayole. Ewe Mungu, na kuomba uweze kuwasimamisha, uweze kuwabariki, uweze kuwalinda, uweze kuwaponya, kwa sababu neno linasema nitasimama kati yako Mungu nikiwakilisha matumishi na mambo ya watu wako. Hawa watu wako wamefika hapa Baba wakiwa na maombi ya aina mbalimbali, nami nasimama hapa kwa madhabahu haya nikisema, wewe Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa kweli, na siku ya leo tunataka dhihirisho, wale ambao hawajapokea kwa imani wapokee siku ya leo. Baba, umetenda miujiza na wana wa Israeli, na siku ya leo na kuomba ukatende miujiza na wale ambao wameamini ya kwamba maombi ya siku ya leo ni ya baraka. Baba, bariki wazee, bariki wa mama na ubariki watoto, bariki wageni wetu na ubariki viongozi wanaoongoza. Baba, naomba nikiamini ya kwamba utatenda haya. Sasa nataka kukemea mapepo ya barabarani, mapepo ya ajali kwa jina la Yesu kuondolewa. Nguvu za kuzimu, watu wako wakitoka hapa, shetani awapate, nakemea kwa jina la Yesu kuondolewa. Ewe Baba, uwabariki, baraka ziwafuate kutoka kwa kanisa hadi kwa nyumba zote wataingia, wabarikiwe. Baba, walinde kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa falme na ni Mungu. Baba, naomba nikiamini ya kwamba Mungu wa Israeli, tembea na watu wako wakitoka hapo wakienda nyumbani, uwe mlinzi wao, uwe Mungu wao. Naomba yote nikisema, yote ambayo ametoa kwa upendo na kwa kutoa baraka na kwa kutoa zawadi na kwa kutoa maombi ya aina mbalimbali, Mungu wa Israeli, maombi yao yote na maombi yangu yaunganishe yawe kitu kimoja, na uweze kuyakubali katika kiti chako. Naomba nikiamini kwamba utatenda na utazidi kututendea, na kama kuna jambo lolote tumetenda ambalo halikufai, tunakuomba uweze kutusamehe. Samehe kila mmoja wetu. Naomba nikiamini ya kwamba umesikia maombi yetu katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote milele na milele.